Naomba shikeni watoto wenu, muwasaidie wao watoto wanafunzi wazuri, so that we come back to that level of giants in education as it has always been in Eastlands. Sawa sawa.
Yes.
So tu langu ni kuwashukuru kuja kwa mkutano huu. Tumetumia nafasi hii kuhakikisheni kwamba shule haifungwi, shule inaendelea, and we want just to repeat what the chairman said. Hata leo tuko kwenye ofisi za elimu. Monday asubuhi tuko kwenye ofisi za elimu. By Tuesday, our prayer is something happens.
Yes.
By Friday at most, we hope something happens so that walimu watoto wetu wafunze and then we continue growing this school as it is required. Of course, nashukuru walimu wa BOM ambao wamejikaza, wamekuwa na mikakati mema ya kuendeleza learning in this school. The PA has requested that wakae hapa, but as your sponsor, I want to say that will lead to another problem. Mnanielewa? Mlipiga makofi, wacha wakae hapa, maybe wawili. But these houses by next week will be occupied by TSC. Mnanielewa? So let us not be desperate. Shule iko, the structure of the school remains. Maybe the principal or so, if there is an arrangement, wakae, they accompany them. But let us not be in a hurry to occupy these houses. I believe and I pray that by next week we shall have teachers in this school. I pray.
Amen.
So that is what we want to say. Play your part the way the PA has expressed. You have listened to the chairman. Tushikane mikono tuendeleze shule yetu na shule ingali iko. I want to pray the teachers who are here, wazazi, kwamba mwaka huu tusipate matokeo duni. Tumeelewana? Mwaka huu tusipate nini?
Matokeo duni.
Turudi pale ambapo tulikuwa.
Tulikuwa.
Sasa asanteni sana bwana chairman, thank you very much. Ukiniruhusu tuombe.
Kwa hivyo wala bolanga mbu shali shinda mbo.
Ngokho.
Father, thank you, asante sana kwa maongezi mazuri, na ningeenda kuomba kuomba msamaha. Unajua tuko na viongozi wetu hapa, MCA tuko naye hapa, former MCA tuko naye hapa, lakini mtaniruhusu sitawapatia nafasi kwa kuwaongelesha, ndio? Hii ilikuwa tu mkutano ambayo tuliita kwa board kupata kukutana na wazazi tuwaeleze yale ambayo tunashughulika nayo na penye tuko na penye tunaenda. So tutakuwa na nafasi siku ingine, tutakuwa nao, wanaweza kuwaongelesha. Najua ni viongozi wenu na kila wakati mngepata kusikia sauti yao, ndio? So kwa hivyo mtaniruhusu tu, naambiwa kuna communication kutoka kwa chief, neno moja tu aongee, na pia tumeongea mengi, hatukutaka kuwakalisha hapa pia muda mrefu sana kama ile wakati mwingine. Najua tuko na wamama hapa wanataka kushughulikia watoto nyumbani.
Okay.
Pia tuko na plan ya lunch watoto wetu leo, so kuwakalisha hapa muda mrefu pia itakuwa vizuri. So ningependa huyo mwakilishi wa chief akuje aongee tu neno moja, alafu nitaomba Father atuombee na afunge mkutano.
Yes. Mbara iripoti ya bursary naye bambolelanga embolera abebusi emilimo chibili tarehe 23 ekhayimba saa 5 eficha ino yosi, alafu imaraba saa 9. Yani betsa khuchenda muwodi muno khurula mala asubuhi, ekhayimba saa 5, saa 9 maraba. Iyo ni ripoti yakhenyekhana abebusi bakhole shina? Orio muno.
Tusimame tuombe. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Mungu Mwenyezi, twaja mbele zako siku hii ya leo kukushukuru kwa yote mema ambayo unatujalia katika maisha yetu. Umetujalia uzima, umetujalia uhai.
Na pia umetupatia kipaji cha shule hii ya Mtakatifu Gabrieli Isongo ili iwe chombo cha kusaidia watoto wako wapate elimu na wapate kujua wewe. Kwa kushukuru leo kwa njia ya